Kutoka Mufindi Mgololo, hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Wananchi wa eneo la Mgololo wilayani Mufindi mkoani Iringa wanakabiliwa na changamoto ya ubovu wa barabara kutoka Mafinga kwenda Mgololo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 80 pamoja na barabara nyingine zinazoingia katika eneo hilo. Wakizungumza na Wasafi Media, wananchi hawa wanasema ubovu wa barabara umepelekea kushindwa kufanya shughuli zao za kimaendeleo.
Barabara inasumbua sana, na ukizingatia kiwanda hiki ni kiwanda kikubwa, magari yanapita yamebeba mizigo mizito, lakini barabara yenyewe ndio hivi. Kama kiangazi hiki angalau tunapita kwa tabu tabu hivyo hivyo. Sasa wakati wa masika inatokea mtu mpaka tunalala njiani.
Kiasi kwamba kwa sisi bodaboda inafikia wakati tunaamua tupite njia za mkato, kwa sababu barabara ni mbaya, zinaharibu pikipiki na kosti ya mafuta inakuwa ni kubwa.
Tunaomba kabla ya mwezi wa kwanza, kama inawezekana, kwa serikali yetu itusaidie hii barabara angalau hata kimwago kifusi ambacho chenye changarawe ili kisiweze kubomoka na barabara ikaendelea kuwa vizuri. Kwa upande wetu sisi bodaboda ndio shida kubwa zaidi. Shock up zinauzwa karibu 60,000.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo anasema ubovu wa barabara ni kero kubwa, hususan kwa wagonjwa wakiwemo wanawake wajawazito wanaopewa rufaa kwenda hospitali za wilaya.
Kwa mfano barabara ya Mgololo Mafinga. Barabara ya Mgololo Mafinga kwa mara ya mwisho nimewasiliana mpaka na wakala wa barabara TANROADS kwa kupitia mheshimiwa mbunge, lakini mpaka leo hii ninavyoongea barabara ile bado haijatengenezwa. Sana sana nilichokiona tu tumeletewa tu grader ambalo lina almost zaidi ya siku 15 limekaa grader kama grader, hakuna kinachoendelea. Na hivi ninavyokuambia ndugu mwandishi, kuna watu wawili wamezalia njiani. Sasa hebu fikiri, watu wanazalia njiani kiangazi, je, kifuku?
Mhandisi Daniel Kindole ni meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Iringa. Anasema tayari usanifu wa barabara hiyo umeshafanyika na mkandarasi amepatikana kwa ajili ya kuanza kazi.
Ya, ni kwamba ile barabara ni wastani wa kilomita 80 na 80.9. Yani barabara ya vumbi, ila kuna sehemu ambazo zenyewe sehemu zenye milima imewekwa lami ili iweze kupitika. Ya barabara hiyo kwa sasa hivi tumeshafanya usanifu na umekamilika kwa barabara nzima, na ili iweze kupitika nyakati zote, sasa hivi tayari kuna mkandarasi tumeshampata ambaye yuko ameshamobilize, yuko site kwa ajili ya kuanza kushughulikia yale maeneo korofi.